Ni askari ambao wanasimamiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo ni muda mrefu sana hatujakutana nao, na tunajua wako maeneo nyeti sana. Kwa mfano wako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wako Muhimbili, yako kwenye manispaa zote za Dar es Salaam. Ni watu ambao au ni askari ambao ni muhimu sana kwa kazi kubwa ya kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tunafanya kazi moja. Kwa jambo kubwa ambalo nimeona tukutane nao, wananchi wamekuwa wanalalamika sana pia tunakuwa tunafanya operation, kuna vitu vyao vimekuwa vinachukuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza swala la kwamba wewe unaposimamia sheria usiwe mtu wa kwanza kuvunja sheria. Wanasimamia sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo wao watu wa kwanza kuziheshimu zile sheria, lakini wasiwe watu wa kwanza kuvunja zile sheria. Lakini nimezungumzia swala kubwa la nidhamu kwamba jeshi lolote lazima liwe na nidhamu. Mkubwa akishakupa maelekezo kwa mujibu wa sheria ni swala la utekelezaji. Lakini wamekuwa na changamoto ya swala la promotion, swala la maslahi yao, na kwa sababu jeshi la polisi na hasa mimi IGP ndio nasimamia mambo yote hayo. Kwa hiyo nimeyachukua na nitafanyia kazi kuhakikisha kwamba zile stahiki zao wanazipata kwa mujibu wa sheria.
Na hakika kwamba lengo la kusisitizwa kwake, kuimarishwa kwake ni kupunguza pengine yale makali ambayo sisi jeshi la polisi tuliokuwa tunayo, na ili wenzetu hawa kuziwezesha mamlaka mbalimbali ziweze kutumia fursa hii na kujilinda katika yale maeneo yao. Na ndio maana utaona kwamba kuna taasisi mbalimbali, chuo kikuu, halmashauri zimeimarika na wanao askari hawa ambao wanatumikia katika zile taasisi walizokuwa nazo.